Subra kwenye maisha yako, have patience. Nikwambie kitu kimoja, kuna vijana au kuna baadhi ya watu anataka anaanza kazi leo, leo nilipwe milioni, unanielewa?
Ya, ni ngumu.
Kuna mtu ambaye anafanya kazi anaona, you know what, nimeshafanya kazi sasa hivi nastahili hiki, nastahili kile, nastahili kile. Please, yani kuwa na subra. Safari ya mafanikio sio rahisi.
Sio rahisi.
Safari ya mafanikio inahitaji a lot, a lot, and I mean a lot of patience na sacrifices za kutosha.
Na sacrifices zinatakiwa pia.
Yani okay, utakuwa disciplined kwenye muda wako, muda kufika ofisini, unaheshimu pesa yako, punctual na nini, lakini ukikosa patience wewe utakuwa una danki danki tu, unatoka hapa
Utakuwa punctual, you can do everything right. You lose it all.
Kudankidanki kali hiyo.
unaenda pale, unaenda hivi, unaenda hivi, sijui unanielewa. Mwisho wa siku unajipoteza.
Unapotea kwa sababu kitu kimoja kabla hakijaweza kufanya kazi, like hakijamachua, wewe umesha move kwenye kitu kingine.
Kuonyesha matunda, usharuka kwenye kitu kingine.
Kabla hicho kitu kingine kinatokea kinakukata moto kidogo tu, umeshakiacha, umejaribu
Ukishakiacha.
Eti jamani,
kitu kingine. Tatizo tena huko linatokea, unakata tena moto, unajaribu kingine.
eti jamani,
Kwa hiyo kabla kile kitu hakijazaa, wewe tayari umeshaachana nacho, muda ambapo sasa ndio ilitakiwa sasa kizalishe, wewe unaanza na jambo tena lingine jipya.
Kwani unafikiri waliosemaga mtaka yote kwa pupa walikosea?
Eti jamani,
Ni mengi.
unaanza umemaliza chuo, hapo hapo unataka kuwa kama Amigo, hapo hapo nataka kuwa kama Lil Ommy. Lil Ommy unajua yuko kwenye hicho kiti kwa muda gani?
Unajua kuna mtu aliniambia,
Amepitia vitanzi vingapi?
Vitazi, vitazi
unajua kuna mtu anaweza akawa anakusikiliza huko au anakutazama huko labda kwenye mitandao ya kijamii, alafu yuko kwenye situation labda ya kupambana, alafu akisha kuangalia wewe anaona ah, mbona mimi sifiki pale alipofika, lakini hajui kwamba wewe pia kuna time ulikuwa kama yeye, ulikuwa kwenye situation kama ambayo anayo yeye, lakini pengine kwa sababu ya uvumilivu na kuendelea kupambana ndio maana umefika hapo alipo.
And they think it's so easy.
Alafu yeye pale alipo anaona ah, mimi mbona sifiki pale, ngoja nikate tamaa
Kwa kifupi, vijana wengi wanakata tamaa njiani, yani wanakata tamaa mapema.
mapema. Yes.
Yani ukishafika, mfano labda safari ilikuwa inahitaji kilomita 400 500 kufika au 1000, yakifika kwenye 500 tayari kishakata moto.
Ah.
Zile 500 ambazo, na siku zote nitakwambia jambo moja zuri sana, safari siku zote mwishoni ndo kuna kuaga kutamu kuliko mwanzo na katikati.
Ndio makini aliimba nini?
Definitely.
Ehe, kwa hiyo ziko mwishoni.
Muziki una pesa nyingi, lakini pesa nyingi ziko mwishoni.
So kinachotokea ni kwamba wakati unapoenda kukata tamaa pale kwenye 500 na kuiacha ile 500 ya mwisho, wenzako ndo nakuja kukuvuna.
Kutobolea pale ya.
Sasa wewe unatakiwa kumbe pale unapimwa uwezo wako wa uvumilivu wako na uwezo wako wa kupambana kufika mpaka point ya mwisho.
Unataka tena papara, utaweza?
Hautaweza. So cha msingi kama ambavyo tunakwambia be serious, lakini kuwa na nidhamu. Na nidhamu pia inakuja kwenye mambo mengi. Nidhamu sio tu kwenye swala la kuwahi kwenye muda, nidhamu ya pesa, nidhamu ya kuongea na watu, jinsi gani ya kuongea na watu, how you know how you should grab opportunities and what you should do and what not.
Of course, pesa. Yeah. Yeah.
So hivyo vitu vyote vinakujenga as a package, na sio rahisi kufika to the top kama utakosa pia hiyo miongozo, kwa sababu pia watakao kufikisha hapo juu pia ni hao hao watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia unahitaji kuwa na nidhamu kwa watu.
Last but not least, jitambue. Jitambue. Yani jitambue.
Vijana wengi wako determined.
Know yourself. Wewe jua tu unataka kuwa nani, unataka nini?
Wewe unataka kuwa nani? Unataka kufanya, sometimes unataka utuletee ucomedy, sometimes unataka utuletee userious, sometimes unataka utuletee yani utuletee sijui bana.
Uimbe.
Unatakiwa ujue thamani yako pia.
You have so many things mpaka yani sasa mashabiki unatuchanganya. Yaani chakula kimewekewa chumvi, sukari, pilipili, hoho, girigirani.
Uelewi ladha ni ipi?
Sasa ladha ni ipi?
Ueleweki.
Ueleweki.
Tukuweke wapi?
Stick kwenye kitu kimoja tu.
Ah, ile.
You know?
Yeah, no.
I think vijana watakuwa wamepata somo kubwa sana la kujifunza.
Of course.
Na sio tu kwa vijana, hata kwa mtu mwingine yote ambaye anasikiliza, ambaye yuko kwenye point ambayo anaona kabisa hawezi tena kuendelea.
Very true. Very true.
I think hii ni moja kati ya vitu ambayo inaweza ikampa nguvu, mfanye anyanyuke tena aendelee kupambana, kwa sababu kila mmoja ambaye unamuona kwenye mafanikio alianzia hapo ambapo wewe upo na hakukata tamaa, na ndio maana yupo ambapo amefika leo. So the same kwako wewe pia hutakiwi kukata tamaa, ili kesho na kesho kuta uje kuwa moja kati ya uwe kioo kwa yule ambaye atakuwa tayari anakutazama yuko kwenye situation ya kutaka kukata tamaa.
Kesho kuta.
Hiyo hiyo.
Bana, kesho kuta, see you at the top guys. Kaka, tunarudi na mastori kibao.
Of course, lakini kama vile ambavyo unataka kujipatia mafanikio na unachukua madini mengi kutoka The Switch, lakini at the same time pull up for your city.
Si ndio kwenye News News Benga. Before we go, pull up for your city.